Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu na wasiokuwa Waislamu munaoendelea kunifuatilia katika kipindi chetu cha Ulimwengu wa Tiba, leo nimekuja na siri nzito sana inayopatikana katika kitabu cha Qur'ani tukufu. Siri hii yoyote yule atakayeweza kuishika, wallahi ataona maajabu makubwa sana miongoni mwa maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siri yenyewe yoyote atakayeishika akaifanyia kazi, Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima atampa kile ambacho anachokitaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kuna siri nyingi sana ameziweka, lakini maajabu na siri ambayo iliyopatikana katika Qur'ani kuna aya 7. Yeyote yule ambaye atakayesoma moja ya aya hizi 7, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa siri alizoziweka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa mtu huyo kile ambacho anachokitaka, hasa katika masala mazima ya riziki. Leo watu wanahaha usiku na mchana, anahangaika, anakosa kulala na familia yake, anakosa kutulia katika maisha yake usiku na mchana kwenye madaladala kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki. Basi leo hii tumia njia hii pekee, itaweza kukupatia riziki kwa uwepesi tena, na itakuwa riziki iliyokuwa pana sana kwa miujiza na kwa siri inayopatikana ndani ya aya hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametufundisha katika Qur'ani kwa kusema kwamba ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa maana kwamba yeyote yule ambaye atakayeomba kumwomba Allah, basi Allah atampa majibu kwa sharti falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, basi kwanza na wao wanisikie na wapokee yale mimi ninayoyahitaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapokelea. Basi tuingie moja kwa moja katika siri ambayo iliyopatikana katika aya miongoni mwa aya hizo, aya ambayo inayopatikana katika Suratu Shura aya ya 19. Inasemwa kwamba yoyote yule ambaye atakayeisoma aya hii mara 10, mara 100, mara 99 kila siku, akaifanya kuwa ni uradi wake mara 99, wasaa Allahu rizqahu wayassarahu lahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia milango ya riziki zake, na vile vile riziki yake ataifanya kuwa nyepesi. Ataipata riziki hali ya kuwa analala kwa utulivu, anaenda kuitafuta riziki kwa amani kabisa. Leo tunakuwa tunapambana, tunagombana kwenye madaladala kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki. Tunaipata riziki kwa shida na matatizo na mitihani. Yote haya unaweza ukaachana nayo, ukadumisha tu uradi wako huu mara 99 tu kila siku ukaisoma hii aya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaona na kufungulia riziki zako kila siku, tena zitakujia kwa wepesi, tena zenye baraka. Kwa kuliona hili, wanawazuoni wakasema kwamba wa usi ba'dhu salihina bilmuwadhabati ala qira'atiha, wakausia baadhi ya wanawazuoni kuweza kuzihifadhi kwa kuzisoma aya hizi kila siku, lima fiha min sirri latifi, kutokana na siri iliyomo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya upole ambao unaopatikana kwa yule ambaye atakayeisoma aya hii. Ukiisoma aya hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mpole sana kwako na ataweza kukusikiliza kila kile ambacho utakachokuwa umekihitaji. Hivyo basi, dumisha uradi huu Na Allah subhanahu wa ta'ala akupe faraja katika yale ambayo unayoyahitaji. Ndugu yangu, endelea kunifuatilia katika kipindi chetu hiki cha Ulimwengu wa Tiba. Katika darsa ijayo tutaielezea aya ya pili na siri yake biidhnillahi taala inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.